Yeah, tumetoka kwenye Fine, sasa tupo kwenye Wonder, one of the most popular EP ya Diamond Platnumz ambayo mpaka saizi inafanya vizuri sana sana. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye of course inabidi apongezwe sana. Niambie sehemu ya comment hapo kitu gani haswa unakipenda kutoka kwa Diamond Platnumz. And of course ni mmoja kati ya wasanii ambaye anajua kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri na ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi. Back to the business. Hii hapa ni video ya Wonder ambayo nimekusogezea hapa kukufanyia uchambuzi wa kile ambacho kimetokea humu ndani. Ni Nigeria tena. Moja kati ya msanii ambaye naweza nikasema ni wa kimataifa kwa sasa ni jinsi ambavyo anatoa video zake. Video quality, quantity, video ambazo zina ubora mkubwa sana. Ameiachia video yake ya Wonder ambayo mpaka sasa hivi imepata wafuatiliaji wengi sana, lakini pia ni video ambayo kwanza nimependa idea, nimependa quality, umenielewa bwana. Lakini pia nimependa jinsi ambavyo amewakimbilia wa Nigeria, kaamua kupita na engo zao. Tuliona ile Fine alifanyia Nigeria, lakini hii pia ameamua kucheza kama Kinigeria kuanzia mavazi na kila kitu. So ni moja kati ya kitu ambacho kwanza Diamond Platnumz anaendelea kuwaonyesha watu amebadilika. Yani ukiachana na video ambazo alikuwa anazifanya Diamond Platnumz way back, saizi Diamond Platnumz anafanya video ambazo ni za faida kwake. Yani unapoongelea faida ni faida ya kimataifa. Yani sio kufanya video ili mradi imetoka, ila anafanya video ili watu waone kile ambacho amekifanya. Ni msanii ambaye inabidi apongezwe sana. Kwenye hii video ya Wonder kuna sini mbalimbali, kuna vipande mbalimbali vya video ambazo zinaonekana na kila kipande kina maana yake. Lakini pia ukijaribu kuangalia mavazi ambayo ametumia Diamond Platnumz, lakini pia jinsi ambavyo ameimba, anamaanisha kile ambacho kinaonekana. Saizi anafanya movie, yani video inatoa tafsiri ya kile ambacho anakiimba. Achana na ile video mtu anaimba kitu fulani alafu akionekani. So hum Diamond Platnumz anaimba mapenzi na mapenzi yanaonekana. So ni moja kati ya jambo ambalo inabidi apongezwe. Lakini pia tusiende mbali sana. Ni moja kati ya wasanii ambaye kwa sasa ukiangalia mamodo wa mavideo vixen ambao anawatumia ni mavideo vixen ambao yani ni wa moto sana, yani ni watoto fulani hivi wazuri wametulia. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anaendelea kuwaonyesha watu kwamba jamani, hizi video za mapenzi zinafanywa hivi, haya mambo yanafanywa hivi. Na ni mmoja kati ya wasanii ambaye anajua kubadilika, kabadilika sana kwa sasa kutokana na soko ambavyo pia linataka na jinsi ambavyo pia watu wenyewe wanataka Diamond Platnumz aweje na target zake mwenyewe. Target zake ni kuweza kufika mbele zaidi, kuweza kwenda kugombania tuzo za watu wa mbele zaidi, na ni moja kati ya jambo ambalo ameliweka wazi. Na baada ya kuweka wazi, kila mmoja alitoa maoni yake kwamba oh, Diamond Platnumz anakataa tuzo za Tanzania, Diamond Platnumz hivi na vile, lakini yeye hajataka kabisa kufuatilia hayo, ila yeye ameamua kuendelea kuipenyeza kazi yake ya muziki mbele zaidi. Hii ni video ya Wonder na kiukweli mimi mwenyewe nimekuwa Wonder kwa kile ambacho ameweza kukifanya humu ndani. Diamond Platnumz ameweza kuonyesha unyama mkubwa sana, mbali na kwamba anaendelea kuipromote album yake, EP yake, mpaka tunasahau tunasema album EP yake ya 4, moja kati ya EP ambayo inafanya vizuri sana, EP ambayo mpaka sasa hivi imepata wafuatiliaji wengi. Mbali na kupata wafuatiliaji wengi, ni EP ambayo pia inasikilizwa sana na watu mbalimbali. Kiukweli ni moja kati ya msanii ambaye hongera zake zinabidi ziendelee kuwepo, na hongera za Diamond Platnumz kama king, kwa sababu tayari kashajivisha clown, ye mwenyewe anakuambia mimi ndo king na vitu kama hivyo. Basi acheni tumpe tu hiyo clown, kwa nini sasa tumnyime? Jamaa anapambana na kombe na anafanya vizuri sana. Yaani ni mmoja kati ya wasanii ambaye upasi kusema kwamba hafanyi vizuri. Kwa hiyo bana, tunaweza tukasema mengi zaidi, lakini Diamond Platnumz ameweza kuja na ujio wa Wonder, na haya ndo maajabu ya Wonder. Kiukweli Wonder imekuwa Wonder kama vile ambavyo mimi nimeiona, na wewe pia unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment hapo ni sehemu ipi ambayo haswa umekubaliana na Diamond Platnumz kwamba sasa anafanya wonderful. Ni wonder na ni wonderful sana. Video mpaka saizi inafanya vizuri kama nilivyokuambia, ipo kwenye platform yake, na wewe pia una nafasi hiyo ya kwenda kuitizama kupitia platform ya Diamond Platnumz, ukaangalia kile ambacho amekifanya mule ndani kwenye Wonder.
Video makini sana Kamix Liza kama kawaida, na ni moja kati ya producer ambaye siku zote amekuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz, na hii ndio video ambayo imefuata baada ya ile ya Fine, na promise ya Diamond Platnumz ni kuachia video karibia zote sasa kutoka kwenye EP yake, na ni moja kati ya jambo ambalo pia Watanzania na mashabiki wengi wa Diamond Platnumz wanasubiri kwa hamu kuona hizo video zote ambazo ataachia. Na kama unafahamu pia na unakumbuka bwana, EP ya Diamond Platnumz ina nyimbo 10. Kwa hiyo ni moja kati ya EP ambayo pia ilileta maswali mengi sana, kila mmoja akawa anasema Diamond Platnumz kaachia EP yenye nyimbo 10. Hapa kweli kuna jambo, na wengi wakawa wanauliza kwa nini kaamua kufanya hivyo, umeelewa bwana. Sasa kinachosubiriwa hapa zaidi ni maajabu, kwa sababu rekodi zilishawekwa sana na rekodi zinaendelea kuwekwa sana, na wengi wamekuwa wakijiuliza sasa hii video ya Diamond Platnumz je, na yenyewe itafikisha views milioni 1.3 kama ile ya Harmonize? Tunasubiri maajabu, na ni maajabu ambayo wengi waliyazungumza baada tu ya Harmonize kuweza kuweka hiyo rekodi ambayo imekuwa kubwa sana, na ni rekodi ambayo imezungumzwa pia na watu wengi sana, kila mmoja amezungumza katika upande wake, na wewe pia uliweza kutoa comment yako. Hakuna mtu ambaye hakuzungumza. Yani kama ni mtu wa mitandao wa YouTube, wa Instagram, lazima tu ulitoa maoni yako na kusema hapa Harmonize umetupiga. Kila mmoja aliweza kuandika la kwake, lakini tuweze tu kusema kwamba Wonder ya Diamond Platnumz ni moja kati ya video nyingine kali. Ukitoa Fine, sasa ni Wonder. Hii ni video nyingine ya moto sana kwangu mimi, naweza nikasema ni video ambayo inaendelea kumpa heshima ya juu zaidi Diamond Platnumz, na inazidi kumweka pale ambapo anastahili kuwepo. Mbali ya tetesi mbalimbali kutokea, mambo mbalimbali kuendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii, vitu mbalimbali kuzungumzwa, mara Rayvanny kuondoka, mara nini, lakini Diamond Platnumz still atabaki kuwa msanii ambaye anafanya vizuri na akaipeperusha bendera vizuri kabisa, na hiki ambacho anakifanya ndio tafsiri ya kile ambacho wengi wanatamani kukiona kutoka kwa Diamond Platnumz Simba. Mtoto wa Mama Dangote huyu ambaye amezidi kuonyesha kwamba I'm the one, unajua I'm the king, yani anajiita king, kisha jivalisha crown. Kwa hiyo ule king wa Alikiba kama vile umeanza kupungua sana. Big shout out sana kwake Diamond Platnumz kwa kuendelea kufanya mapinduzi hayo ya muziki. Comments ni nyingi sana, watu wanatoa maoni yao, lakini pia wewe unapaswa kutoa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment, tuambie kile ambacho unakipenda kutoka kwa Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambaye anaendelea kufanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri zaidi na kuipeperusha vizuri bendera ya Watanzania Afrika, au sio bana? Sasa wanasema nabii hakubaliki kwao. Hiki ndo ambacho kinamkuta Diamond Platnumz. Endelea kubaki na mimi, kuna mengi zaidi ya kufahamu kupitia Bongo Touch, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.